Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Nabi ameondoka rasmi Dar es Salaam Young Africans. So sad story, eh?
Ni story ya kawaida kwa sababu unajua katika maisha hauwezi kujua kwamba bahati yako iko wapi. Of course Professor Nasreddine Nabi ni kocha ambaye ametengeneza profile yake, lakini pia ametengeneza umaarufu wake akiwa ndani ya klabu ya Yanga. Kwa sababu ukiangalia ni kocha ambaye ameanza, hajaanzia hapa, ameanza miaka mingi sana. Lakini nyota yake imekuja kung'aa akiwa katika kikosi cha klabu ya Yanga. Kwa hiyo hata kuondoka kwake unaweza kusema kwamba sio story ya kusikitisha sana, kwa sababu alikuwa mwajiriwa wa klabu ya Yanga, lakini baada ya kuweza kumaliza mkataba, maana yake ni kubaliano sasa baina ya mwajiri na mwajiriwa, anakubali kuendelea kukaa ama hajaweza kuridhia, kwa sababu hiyo ni kazi.
Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umefikia makubaliano ya kuachana na kocha wake Nasreddine Nabi baada ya kocha huyo kuomba kutoongeza mkataba mpya. Mkataba wa kocha Nasreddine Nabi na klabu ya Young Africans Sports Club umemalizika mwisho wa msimu huu. Baada ya kumalizika kwa mkataba huo, uongozi wa Young Africans Sports Club ulikutana na kocha Nabi kwa ajili ya mazungumzo ya kusaini mkataba mpya, lakini Nabi aliomba kutoongeza ili kupata changamoto mpya. Akiwa kocha mkuu wa Young Africans, Nabi amefanikiwa kutwaa mataji mawili ya ligi kuu ya NBC, mataji mawili ya kombe la shirikisho la Azam, mataji mawili ya ngao ya jamii na kuifikisha timu yetu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club unamshukuru kocha Nabi kwa mchango wake katika kipindi chote alichofanya kazi kwenye timu yetu na unamtakia kila laheri katika safari yake. Aidha, uongozi wa Young Africans Sports Club umeanza mchakato wa kumpata kocha mpya atakayechukua nafasi ya kocha Nasreddine Nabi. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano jana tarehe 14 mwezi wa 6 2023. Young Africans Sports Club imeachana rasmi na Nasreddine Nabi kutoka kwenye official page ya Young Africans.
Moja kati ya kitu ambacho watu wengi walikuwa wanasubiria na watu wengi walikuwa wanaangalia sana sana kwa jicho la tatu, na kuna wengine ilikuwa inawezekana kuweza kupata taarifa tofauti na hizo ambazo unaweza kuzipata. Yanga waliingia mkataba na kiongozi huyu ama kocha huyu Profesa Nasreddine Nabi, waliingia naye sawa mkataba. Mwanzoni kabisa ilikuwa ni mwaka mmoja. Sawa, unakumbuka kipindi kile mkataba wa mwanzo kabisa wa msimu wa mwaka jana 2021-22, Profesa Nabi ndo ambapo walianza kufundisha klabu ya Yanga.
Kabisa kabisa.
Na mkataba wake wa mwanzo wa mwaka mmoja na kwenyewe ulikuwa na kimbembe. Kwa sababu Yanga kwa msimu huu 2021-22 lengo lao lilikuwa ni kwamba wafuzu katika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, CAF Champions League, lakini hatua za mwanzo kabisa waliweza kutolewa na klabu ya Rivers United. Walipigwa nje ndani. Akiwepo nani?
Nabi.
Profesa Nabi. Mizengo pale ikaanza. Unajua kidogo mwamba afungashie virago pale pale.
Ilikuwa kwamba angeondokea kule kule Tunisia.
Yani kidogo tu mwamba afungashie virago. Then akafanya vizuri. Akafanya vizuri msimu huo, akachukua ngao ya jamii, akachukua kombe la ligi, lakini pia akachukua Azam Sports Federation kwa msimu 2021-22. Msimu 2022-23 Nasreddine Nabi ndipo ambapo sasa nyota yake ikaweza kung'aa. Sasa kwenda mpaka fainali, nyota ya Profesa Nabi na benchi lake la ufundi kwa ujumla kwa klabu ya Yanga ikaweza kuonekana katika michuano hiyo, kwa sababu aliweza kuonyesha ufundi. Kwa hiyo kuondoka katika kikosi cha klabu ya Yanga, ameondoka nyota yake ikiwa inang'aa. Hajaondoka nyota yake ikiwa imefifia, kwa sababu kama angesubiria yamharibikie, kuna uwezekano angekuja kufurushwa kama kipindi kile cha nyuma ambapo uongozi wa Yanga walitaka kumfukuza Profesa Nabi baada ya kuweza kushindwa kuonyesha kile ambacho uongozi wa Yanga walitamani waweze kukiona kupitia kwa mikono ya Profesa Nabi. Kwa kipindi hiki, kwa msimu 2022-23 ameweza kuonyesha nyota yake imeng'aa katika michuano ya kimataifa, na ndio maana ameweza kuondoka kwamba nafasi yake, yani thamani ya kwenye soko la soka ya Profesa Nabi bado iko kubwa zaidi, kwa sababu kama angefukuzwa maana yake thamani yake Profesa Nabi ingeonekana iko chini zaidi, na ndio maana ameweza kuondoka yeye mwenyewe kwa makubaliano baina ya pande zote mbili, uongozi wa Yanga na uongozi wa Profesa Nabi, kwamba nahitaji niende sehemu nyingine nikapata changamoto zingine. Na ni kweli kocha yoyote yule hatamani sana kuendelea kukaa sehemu moja, na tunatoka kuwashuhudia makocha wakubwa wakubwa wakina Pep Guardiola ametoka Barcelona ameenda Bayern Munich, sasa hivi yuko pale Man City. Lakini pia ukimwangalia Jose Mourinho. Kwa hiyo maana yake makocha wa kaliba kama hii hawataki kukaa sehemu moja mpaka mambo yaje waharibikie. Ukifanya kizuri kuna watu wengine wanakuhitaji.
Kaa pembeni. Sawa. Jangwani vichwa sasa vinawaka moto Dan. Vinawaka moto. Kuna huyu mwamba anaitwa Joseph Veskovich. Huyu naye ni nani? Huyu ni Mtunis na yeye. Anahusishwa sana kuja Dar es Salaam Young Africans. Lakini Dani, nje na hapo. Nje na hapo. Taarifa za ndani ya Yanga wako mbioni kushusha kocha wa mataji ya Kafu Pitso Mosimane ambaye tayari zinasema wiki zilizopita ameachana na klabu yake ya Al Hilal Club. Aidha, ikumbuka kuwa Pitso Mosimane alikuja Tanzania mwanzoni mwa msimu wa mwaka 2022-2023 kwenye siku ya wananchi na alitabiria Yanga kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Je, Pitso Mosimane viatu vya Nabi vitamtosha kama akija, ama huyu mwamba Joseph Bishovich huyu ama Pitso Mosimane?
Thamani ya Pitso Mosimane
Milioni 300 mshahara wake.
haiwezi kulingana na thamani ya Profesa Nasreddine Nabi, tukubaliane hicho, kwa sababu huyu ni kocha ambaye tayari ameshajipambanua. Alikuwa na Mamelodi Sundowns akachukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika, CAF Champions League. Lakini pia ameenda pale Misri akiwa na National Al Ahly, na pia ameweza kuonyesha uwezo wake. Baada ya hapo Al Hilal ya pale nchini Saudi Arabia. Saudi Arabia timu amekuta iko nafasi ya 6 kama sikosei, ya 6 ama ya 5. Lakini mpaka anamaliza ligi anamaliza nafasi ya kwanza, timu anaipandisha. Kilichomuondoa pale ni kwamba toka mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 5 hajalipa mshahara wake. Kwa hiyo kama uongozi wa Yanga ukiweza kufikia makubaliano ya kuweza kumsajili kocha Pitso Mosimane, kwangu mimi naona kwamba Yanga kuna uwezekano mkubwa zaidi ikawa bora zaidi kuliko Yanga hii ambayo ilikuwa chini ya Profesa Nabi, kwa sababu Yanga watakuwa na kocha ambaye ana mafanikio ya daraja la juu sana.
Sasa Dani, kocha sahihi wa Yanga ni nani sasa? Anatakiwa awe nani kocha? Yaani Yanga unaona ilivyo, inatakiwa kocha wa namna gani?
Kwa sasa hivi na kwa kipindi hiki, kwa jinsi ambavyo Yanga katika mafanikio ambayo imefikia, inahitaji kocha mwenye uzoefu wa ligi ya Afrika. Sio ligi ya Tanzania.
Ya Afrika.
Kocha sahihi wa klabu ya Yanga kwa Yanga hii ambayo tayari mshajipambanua kwamba inaweza, waangalie kocha ambaye ana uzoefu na michuano ya Afrika.
Mosimane huya hapa sasa. Mosimane huya hapa. Ana kila kitu.
Mosimane of course ana kila kitu, lakini makubaliano. Unajua hapa hii ni biashara.
Mpunga tu.
Hii ni biashara. Kama ukishindwa kufikia bei ambayo wanayohitaji, usitegemee kuweza kupata kocha ambaye ni mzuri. Kama unahitaji kocha ambaye ni mzuri, maana yake ni kwamba ni lazima uweze kufikia bei ili kusudi kuweza kupata kitu kizuri. Maana yake kitu kizuri siku zote hakipatikani kwa pesa ambayo ni ndogo.
Dani, ukiingia kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukafa na pressure. Yaani huko kumevurugwa. Anayefuata ni Fiston Kalala Mayele, Diarra, Morocco pamoja na Yannick Bangala. Unasemaje hapo?
Djigui Diarra of course yes, bado na mkataba.
Ana mkataba, pesa inazungumza, wanamtaka.
Sawa.
Mayele Kaizer Chief wameongeza dau, wanamtaka.
Na ndio maana nikasema kwamba hivi hii ni biashara. Kwa sasa hivi tupo kwenye msimu wa usajili, kuweza kuona kwamba ni maeneo gani ambapo timu yako haijafanya vizuri. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele kama anahitajika, kwangu mimi wala hakuna shida, kwa sababu ni mtu ambaye ni mchezaji, ni bidhaa ambayo inajiuza muda wowote. Na Yanga na wenyewe kama AS Vita Club wangeendelea kumng'ang'ania, maana yake wasingeweza kumpata. Lakini pia asingeweza kumpata hata Morocco, Bangala, Romalisa. Lakini hii ni biashara. Ukifikia makubaliano na kuachia. Hawa ni wachezaji. Hata Djigui Diarra Thamani yake aliyoionyesha Fiston Kalala Mayele, thamani yake aliyoionyesha katika michuano hii mikubwa ya Afrika ni zaidi, na ndio maana timu nyingi zinamhitaji Fiston Kalala Mayele, Djigui Diarra, Joshua Marisa na watu wengine wanahitajika katika timu zingine, kwa sababu kiwango chao kilionekana kwamba wanaweza kusaidia timu ya Yanga, na vivyo hivyo timu zingine zinahitaji huduma zao. Football is business. Ukifika bei chukua.
Hili ni mojawapo ya shimo kubwa sana ambalo Dar es Salaam Young Africans sasa wanatakiwa waanze kuliziba. Wana pesa wale, wana hela, kwa hiyo watafanya wanachotaka ili kusudi wazibe pengo la hawa watu. Lakini katika uhalisia ni kwamba ndio maana halisi ya kufanya makubwa. Ukifanya makubwa kwenye hii dunia, hasa dunia ya mpira wa miguu, utaona sasa wenye pesa zao mjini watakapokuja. Tunaona Brighton wanapofanywa, Brentford wanachofanywa, Leicester City walichofanywa kipindi kile. Kwa hiyo hata Yanga mimi sishangai sana. Mmoja wa watu ambao wanaweza akaondoka akiwemo Fiston Kalala Mayele, Yannick Bangala, Djigui Diarra, hawa wanaweza akaondoka. Kutoka kwa Dickson Job, mmoja wa wachezaji ambao wamemzungumzia sana Nasreddine Nabi. Dickson Job amesema kitu kimoja kwamba ulikuwa kama mwalimu, baba, rafiki, siku zote nilijua kucheza, lakini ulinifundisha namna ya kushinda. Daima utabaki kwa kocha wangu na sitaweza kushukuru kiasi cha kutosha kwa mema yote ulionifanyia. Kwa heri ya kuonana Baba Nabi. Huyo ni Dickson Job. Lakini pia Kibwana Shomari akaandika kwenye ukurasa wake akasema, ulikuwa sio mwalimu tu, ila kama mzazi na rafiki wa kunifanya niwe imara na kunipa matumaini na kunifundisha kwenye kila hatua niliyopiga kuelekea kutimiza ndoto zangu. Ikawa heri kwenye changamoto yako mpya Baba Nabi. Huyu ni Fiston Kalala Mayele anasema kila lenye hel el professor bonnet chance professor tu aitotofesi ponsu za klabu. Kifaransa hicho babu, mjini hapo tutaelewana tu. Asante sana. Huyo ni Fiston Kalala Mayele akiwa na maana kwamba kila lenye heri Nasreddine Nabi, kaandika Kifaransa. Hiyo ni kwa upande wa wachezaji ambao wamemwaga Nasreddine Nabi. Ameondoka Nabi. Ondoka Nabi.